Kwenye sura yangu nishawahi fanya janga, kwenye vita zangu shapigana na waganga, situmii kinga na nkija mejipwanga, nana naipinga kwangu sumu isha pwanda. Kwenye game zenu mindo young madirapa, chuga baby girl na mrisi diparata, flow za kijuba za kitoto shazichapa, nation bad girl chuga make one chat, chora mistari ndo napita na mindo peace kali na kalisha na.
Hapa niko fasi ya Ngarna Ngarenaro, tuko kwenye mitaa ambayo pia tumekuja kutembelea huku na kuona mazingira ya huku wanavyoishi na nyumba bei che, bei zao ni shilingi 15,000 kwa mwezi wanavyolipa hapa. Kwa hiyo unalipa kwa mwezi shilingi 15,000 na kujiachia kabisa na kuishi hapa. Huwezi fananisha labda kama na Njiro huko, huwezi fananisha na huko Bongo Dar es Salaam, huko Masaki kwenye magorofa. Ni maisha yetu tu ambayo pia hata kama ni msela umekuja kutafuta maisha, umetoka lambali huko, una uwezo wa kulipia 10 dala na kukaa kwa mwezi. Ukiamua kulipia miezi mibee unaishi. Ni Langarna Ngarna Markuba, fasi ya Ngarna. Tuko senta kabisa, tuko kwenye kitovu, ni katikati ya Ngarna. Ngarenaro ni kubwa kuliko Arachuga. Yechu yechu, tuko Ngarenaro, Ngarenaro ni yani. Tuko na bibi hapa mwenyeji wa nyumba hii, atatuelezea na kutuhabarisha ya kwamba hizi nyumba ni bei ngapi jamani. Bibi, shikamoo bibi yangu.
Marahaba, hali yako?
Safi bibi, leo tumeamua kukutembelea bibi hapa nyumbani ili kujua maisha ya hapa nyumbani na vyumba ni bei gani bibi.
Mm. Mimi hapa naitwa kwa jina naitwa Hadija, kwa kifupi ni mama mkubwa.
Ah, sawa sawa.
Kijiji ni mama mkubwa Ngarenaro nzima. Aha.
Hapa umekaa kwa muda gani bibi?
Nimekaa kwa muda mrefu.
Bibi.
Mm. Maana mimi ni wa hapa hapa. Nimekaa
Umezaliwa hapa hapa, umekulia hapa hapa tangia ukiwa mdogo.
mimi mtu wa Arusha.
Ni mwaka gani bibi yangu?
Kwa kuja hapa 82.
Muda mrefu sana bibi.
Muda mrefu. Si unaona eh?
Kabisa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 82 nyumba hizi zikogo ndo mmejenga nyinyi.
So tumejenga
Na ndo mnaishi nao mpaka na leo.
mpaka na hivyo hivyo
Na ndo zinawafanya mpaka mnaishi, mnakula chakula.
tunarega rega hivyo hivyo, hatuanguki, lakini tupo. Vyumba ndio hivyo kama mnavyoviona.
Bibi yangu.
Maisha yangu ndo hayo.
Bibi yetu.
Hamna shida yoyote zaidi ya hapo tu, tunashukuru.
Bibi, kwa mfano chumba kama hichi bibi hapa ndo shilingi ngapi bibi? Kwa kila chumba.
Wanalipa kwa kila chumba shilingi 15,000. Kwa sababu tunaona hazina chochote.
Oh. Ni kweli bibi.
Zina mabati, tuna mlango uliokaa upande kidogo.
Ni kweli. Na ndo zinakufanya mpaka unaishi maridadi yako.
Hivyo hivyo ukipata 45 kwa mwezi na kutosha.
Kama mnavyoona vyumba vyenyewe ndo kuanzia chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu ndo mazingira yenyewe ya maisha halisi ya Ngarenaro. Chumba bei che kwa shilingi 10,000, 15,000 unapata la hapa Ngarna. Pia wakazi wanaoishi hapa wameenda wengine makanisani, makazini, na choo chao ndo hichi hapa kama mnavyokiona kabisa. Choo chao ndo hichi hapa chenye milango miwili. Ni mimi Markuba Kubum Kuba fasi ya Ngarenaro, yedede yedede krikichikrakacha ademade adegwe. Mkitufollow huko YouTube, Twitter ni Ayo TV, na mkibonyeza alama ya kengele mtakuwa mmetisha. Yesu lanya, kwani dunia ni yetu, langarnani yani maisha yetu ni chipu, ndo haya tunayoyapenda. Mungu akijalia tutajenga ligorofa yetu yetu. Nimekutana na niga wa hapa hapa anaishi kwenye mageto ya hapa hapa katika chumba cha katikati, na tutapiga naye story kujua jinsi anavyopata kodi ya kulipia maeneo haya hapa. Ni aje mselangu?
Poa.
Unaona ndo umerudi zako kutoka mbishe mbishe.
Ndo nimetoka mbishembishe.
Sawa sawa baba la baba.
Mbishembishe natoka asubuhi narudi jioni, napiga nachemka kwenye daladala, pata kodi 500 1000, naweka ndogo ndogo hiyo ikijaa, namlipa mama kodi yake.
Kwa hiyo kwa mwisho wa mwezi ndo unalipa ndugu langu.
Ndio.
Baba la baba, niambie changamoto ya hapa kuishi kwako na nini, mazingira ya hapa nini?
Kuishi kwangu mimi ni kupambana tu, maana sasa nitalala, siwezi kulala, naweza nikatoka wiki hii, nikatoka labda asubuhi, nikaenda nikapambana, nikaweza nikarudi labda kama ni siku tatu nimekaa huko, masafuria manini mimi nimeacha ndani tu, makorokoro yote mimi najua sina kitanda wala nini, lakini napambana, nitachokipata nimekimeki nje nimpe mama hapo riziki yake.
Sawa sawa. Na una muda gani kuanzia umepanga chumba hichi hapa?
Bana. Sasa na mwezi kama 4.
Oh, sawa sawa baba la baba. Kweli Digili, leo tumekuja kuwatembelea baba la baba na kujua maisha ya hapa kwenu. Kweli maisha hapa ndo maisha ya hauwezi fananisha na kule kwingine na nini na nini.
Kweli
Najua na pia na wewe pia una ndoto ambazo pia siku moja uishi kwenye limbanga likubwa.
kabisa, kweli unavyoongea hivyo ni sawa, na kweli biba mpambano ni kweli unavyoongea na ni sawa, na ndio maana binadamu tunaamka tukapambane asubuhi, ndio hivyo, huwezi jua riski ya mbwa iko wapi.
Si ndio ndugu? Ni kweli kweli baba.
Riski ya mbwa si miguuni baba.
Kweli ndugu.
Kabisa.
Kwa siku labda ukitoka unaweza kupata shilingi ngapi?
5,000, 2,000, mishemishe ndio hivyo unavyokaa sawa. Ukipata hata 10,000 ni sawa. Unakuja unaficha 500 kielfu cha kusema siku mama atapita mwenye nyumba umlipe hata ile riski yake, sababu kelele na watu hatuwezi, unajua ni kwa watu tunaishi, bado hatujapata makwetu. Tukipata makwetu napo ndo kama unasema riski itaendelea, tutajenga magorofa ya biskuti ambayo yote ni ya kwetu. Uongo sawa bana Marikuba, ndugu wangu,
Kweli ndugu langu. Baba la baba. Ndo shilingi ngapi unalipia kwa hapa baba kwa mwezi?
15,000 kwa mwezi hapa.
Na umeajiriwa au umejiajiri?
Nimejiajiri, sijaajiriwa.
Oh, umejiajiri na kazi gani ndugu yangu?
Piga debe huko mastendi, jichanganya masokoni, changanya mamnadani, yani kazi yote inayotokea nipishe mbishe huko sawa tu.
Si ndio baba la baba?
Baba.
Na changamoto ya hapa kwenye nyumba nini baba la baba, kuvuja huko? Mbona hata hujaweka kitanda baba la baba, unalalaje wewe?
Sasa kutapovuja kitanda sijaeka, mvua ikinyesha nafunga lailoni juu, labda nimepata kiturubai nitaweka tu hata juu ya bati, lakini maisha yasonge, mradi kukuche.
Yao, sawa sawa, mradi uko ndani.
Mradi niko ndani.
Oh.
Sijaamua kulala nikasema nimelala hata nje. Mtu sasa utalala nje, tayari umelala hata ndani, umeweka kiturubai juu ya bati, umelala chini, kutakucha utaenda utatafuta riski.
Na vipi familia, unao familia hapa unaoishi nayo?
Familia naoishi nayo ni kama mama mwenye nyumba, naweza nikasema ni mama yangu tu, familia yangu, au hawa jirani ni ndo jirani zangu, ni kama ndugu zangu, sababu familia yangu iko kijijini.
Sawa sawa baba la baba. Pia hapa tumeona dingili moja na mbili. Sasa hamna hata jiko, ni peupe kabisa. Unapikaje dingili?
Baba, dingili langu mimi ni mtu wa kununua matekewei mafureshi. Usiku nakuja na mapashta tu matunda labda kwenye mfuko, nimefika geto hamna jiko la nini, mimi ni mambo kuweka vitu tu mbavuni, nimekuja na vitu vyangu mkononi kabisa. Kuja na matunda labda kwenye mfuko, nimenunua mafreshi yangu huko, nimefunga kwenye mfuko, nikija mimi jiko naona bana masuala ya jiko kama vile hata nitatoka nitakuta kinyumba kimelipuka hiki.
Oh, sawa sawa. Kwa hiyo ni mambo ya take away kutembea.
Away, sababu wewe mwenyewe unaona virago nimetandika chini, nitakuja jisahau hapo niache moto nikute kumeteketea na ni nyumba ya watu hii.
Oh, sawa sawa dingili. Kwa hiyo tumeshajua maisha yako, kumbe ni hii mambo ya take away dingili.
Take away barabarani huko dingi langu.
Oh, hiyo fresh ni nini?
Hiyo fresh ni maukoko yale awali ya juu ambayo yakikwanguliwa yanawekwa yanahifadhiwa na pimo ile chakula itapoisha inaitwa fresh, na ukienda ukisema nipe fresh ndio unachopewa, iko nafungiwa kwenye mafoili.
Oh, inapatikana pande gani mitaa hii hapa?
Mitaa ya hapo wanaita kwa Daudi, msikiti mkubwa hapo.
Oh, kwa Daudi hapo. Hapo mizani baba.
Mezani msikiti mkubwa hapo.
Poa poa. Pia ndugu zangu tumepata habari za jomba langu hapa na kupata anavyokula, anavyopata chochote kitu riziki. Ni hii fresh, inaitwa fresh, ni ile makoko awali inakanguliwa, inauzwa kwa buku, inawekwa kwenye mfuko, ndo anaenda kuchukua pale mizani kwa Daudi fasi ya Ngarenaro. Ndugu yetu huyu hapa ndo anavyoweza kusongesha maisha yake. Wazungu wanasema take away kwa wale wazungu wanaobeba mabegi na kutembea maporini mawapi, na yeye pia ana take away yake ambayo ni fresh na kusongesha maisha yake. Vipi mahitaji muhimu unapataje kuhusu kuoga dingili?
Kuhusu kuoga, nachota, nachukua ndoo, labda natoka na ndoo hapa, kuna kakisima hapo nje tunachotaga maji, ndo tunafanya maji ya kuoga na ya kunywa hapo hapo.
Na pia unatumiaje mwanga kwa ajili ya kuishi ndani?
Nimeokota ile taa mafuta breki ile ya kibatari, nimeweka kamba ndani ndo nafunga na ndo nawasha usiku, nikiweka mafuta tano inakuwa kibatari kama mwanga wa balbu.
Oh, sawa sawa, ndo unaweza kusongesha hivyo ni.
Kibatari anaita. Ndo nasongesha hiyo maisha yangu.
Oh, sawa sawa.
Baba.
Yedede yedede ni Markuba, wafuasi wa Millard Ayo, tuko pamoja. Tufuatilie hatua kwa hatua utapata kuelewa. Ni mtaa kwa mtaa. Leo tuko mtaa wa Ngarenaro, mtaa ambao uko katikati, tuko center, na maisha yenyewe kama ndo haya mlivyoyaona hapa, na ndugu yetu ndo huyu yechu yechu, amna noma ndugu yangu. Yedede yedede, ni Ayo TV, usiache kusubscribe huko YouTube na Instagram na Twitter utatukuta, na ukibonyeza alama ya kengele utatisha. Ni yule yule Markubani yani, yededeni yani, krikichi krakacha ademade adegwe, kwani duniani yetu mogope Mungu wekidela Yesu lanya. Yedede yedede.